Nilisikia watu wengine hapo, wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief. Wengine walifukuzwa kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Ati sasa wameenda kusanyana pale, ati wanajaribu kunipatia lecture. Mimi nataka niwaambie nyinyi, wachaneni na hii maneno, hamuelewi, hamuna akili ya kutosha kufikiria vile hawa vijana wanaweza kusomeshwa, wanaweza kupangwa na ajira na wanaweza kupangwa na biashara. Na mimi nataka nimshukuru Deputy President wangu, amepanga, mimi nilimpatia hiyo jukumu, na governor ameniconfirmia yet for the first time we have the most comprehensive delivery of relief food in Mandera County. Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi, wakakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe, you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief. Sio kama tunaelewana bwana? Tuko pamoja watu wa Mandera? So mimi nataka niwaeleze watu wa Mandera, we are moving together with you, msikuwe na wasiwasi. Short term program ni hii ya kudistribute chakula na hay, lakini long term pia mimi niko na solution ya long term. Mumesikia tunaanzisha National Infrastructure Fund. Mumesikia nikitangaza kule bunge ya kwamba tunajenga dams 50, mega dams, 200 other medium-sized dams and 1,000 micro dams in the Republic of Kenya. Sehemu kubwa ya hizo dams ya mega na medium na micro itafanyika hapa Northern Kenya.